Tanzania, Tanzania, Tanzania. Tanzania ni nchi yetu sisi wa Tanzania, na kila mtu anajivunia kuwa Mtanzania. Hata mimi najivunia kuwa Mtanzania, na amani ya nchi pia ni amani yetu sisi kama Watanzania. Na nchi inapoingia kwenye migogoro, kwenye mivutano, hata sisi Watanzania hatutakuwa na amani katika nchi. Ninaomba niongee na mama jambo moja sana. Mama yetu, rais wa nchi, Mama Samia. Nchi ni watu. Nchi ni watu. Mama, nchi ni watu. Sio ng'ombe, si kuku, si mbuzi, si paka, si mbwa. Nchi ni watu. Maana hata ng'ombe wanafugwa na watu. Bila watu ng'ombe hawawezi kujifuga. Hata kilimo chenyewe kinalimwa na watu. Ardhi haijilimi yenyewe, inalimwa na watu. Kwa hiyo watu ni wa muhimu sana katika nchi, na amani ya watu ni ya muhimu sana, na uhuru wa watu ni wa muhimu sana, kwa sababu hata kitega uchumi kinajengwa na wananchi. Nchi ni watu, na nchi ndio wanaijenga. Nchi inajengwa na watu, sio nchi inajijenga yenyewe. Nchi inajengwa na watu, watu ndio wanajenga nchi. Uchumi wa nchi unainuliwa na watu. Kwa hiyo watu ni muhimu sana kuwasikiliza matakwa yao, kusikiliza vilio vya watu, Mama Samia, kusikiliza vilio vya wanyonge, maana hao ndio wanayetegemea walipe ushuru, hao ndio wanaotoa kodi, ndio watoa kodi, wanyonge ndio watoa kodi, wamama wa mboga mboga ndio watoa kodi, wababa hao wakulima ndio watoa kodi. Sasa watu wakianza kupotea katika nchi, watu wakianza kulia katika nchi, watu wakianza kuumia katika nchi, na nchi ni watu. Watu wakilia, nchi itajengwa vipi? Watu wakiumia, watu wakiwa na misiba, ndugu zao wanapotea, ndugu zao wanauawa, ndugu zao wananyongwa, ndugu zao wanatekwa. Sasa nchi itajengwaje kama vijana wenye nguvu ndio wanaopotea katika nchi, ndio wanaouawa katika nchi? Saa ingine ni watoto wa wanyonge. Mama ameingia mikopo SACCOS, amekopa kusomesha mtoto wake. Over the day mtoto wake anaishia kuuawa na kutupwa barabarani. Kwa hiyo mama, hili jambo si la kupuuzia. Mama Samia, hili jambo si la kupuuzia. Unahitaji watu katika nchi. Kama watu wakiuawa, kama watu wakinyongwa, kama watu wakitekwa, utawaongoza wakina nani? Kwa sababu hata uongozi wenyewe, uongozi mifugo, uongozi wanyama, unaongoza watu. Sasa watu wakianza kuuawa, watu wakianza kupotea, utawaongoza wakina nani? Wakina nani watalipa kodi? Wakina nani watainua uchumi wa nchi? Kama vijana wadogo wanauawa, vijana wadogo wanatekwa, na hao ndio nguvu ya taifa, ndio nguvu kazi ya taifa. Sasa wakianza kupotea na kuuawa katika nchi, je, nchi itajengwa na kina nani? Mama, nakuomba sana, sikiliza kero zetu, sikiliza vilio vyetu, na sio kutuzima kwa kutunyang'anya vifaa vya kupazia sauti. Angalia kama vijana wa Arusha hao, vijana wadogo tayari wana ndoto zao, kisa tu wamesema kwa sababu ya hao wachokonozi, vijana wa wachokonozi. Vijana wachokonozi ni watu ambao wana vitu ndani, ndio nguvu kazi ya taifa, ndio sauti ya taifa. Kina Gwaji Boy ndio nguvu kazi ya taifa hao, ndio watu ambao wana vitu vya muhimu, wana hazina, kwa sababu wanaongea, wanafatwa, wanatekwa, wananyang'anywa vitu vyao. Hatuwezi kunyamazishwa kwa design hiyo. Msikilize mnyonge anasema nini, mpe haki yake mnyonge. Nchi inaumia mama, nchi inaumia. Sikiliza matakwa ya wananchi, Sikiliza kero za wananchi, bado natuhitaji. Kula tunazo sisi, sisi ndo tunazo kula. Sasa ukianza kutuua, ukianza kututeka, ukianza kutukandamiza, ukianza kutaka kutuzima tusipaze sauti, kumbuka pia mama, hata madaraka ulionayo ni ya kupita tu. Madaraka ulionayo si kwamba ni ya milele. Tusikilize sisi wananchi, tumekupa madaraka utuongoze. Kwa tusikilize, tukilia sisi, tukiumia sisi, hata we mwenyewe kwenye madaraka yako hautakaa na amani. Hautakaa na amani. Fikiria sana mama hayo mambo. Vijana ndo sisi. Sisi ndo sauti ya nchi. Sisi ndio nguvu kazi ya nchi. Na sisi ndio tunaoinua uchumi wa nchi. Kwa msituue, msituteke, msituangamize. Sikiliza sauti zetu. Hata kama ukinizima mimi, ukiwazima wale wachokonozi, watainuka wachokonozi wengine. Ndo, yani badala ya kusovu tatizo mnazidi kuongeza matatizo. Yani mnawafuata watu mnawateka, yani mnaonesha hadharani kwamba nyinyi kweli ni watekaji. Mmeshaenda kuwakamata wachokonozi. Hao mtawafungia, watainuka wengine. Job ni kubwa. Je, mtakamata Tanzania nzima muwateke muwaue? Yaani badala ya kusikiliza hoja za watu, mnaanza kuzima mtu mmoja. Hamtafanikiwa kuzima watu. Wako wengi wanaongea. Sasa mtakamata nchi nzima. Fikirieni, fikirieni, sikiliza kero zitatuliwe. Hoja zijibiwe na matatizo yatatuliwe. So mwanze kukamata watu, mwanze kuwafata kwa watu kwamba mnasema wanachafua kwenye mtandao. Wanaongea kweli, wachokonozi wanaongea kweli. Kwa nini mmeenda kuwakamata na hao mmewakamata mmewaweka? Sisi wengine bado tunapaza sauti. Na hata mkinikamata mimi watainuka wengine tena watapaza sauti. Yaani mpaka msikize tunataka nini. Tanzania ni nchi yetu na tuna haki ya kuongea, tuna haki ya kusema. Hata kama mkitukamata watainuka wengine tena wataongea. Sasa kama mtakamata nchi nzima mtaweka kwenye hizo lokapu zenu, mtatuua nchi nzima. Haya, tutaona sasa mmeua nchi nzima, mtamuongoza nani? Mtaongoza nani? Kama mtaua nchi nzima, mtaongoza wakina nani? Fikirieni, fikirieni mama, fikiria wewe na machawa wako. Mfikirie, nchi inahitaji watu. Sikiliza kero za watu, sikiliza vilio vya watu. Wamama wanalia, wababa wanalia, watoto wanalia, maisha magumu Tanzania. Sikiliza, ni Mungu gani unayemwabudu wewe mama? Unasema wewe ni Muislamu damu damu. Ni Allah gani unayemwabudu? Hata Waislamu wengine wanaumia. Mashehe wenyewe wanalalamika, unadhalilisha hata dini yako ambayo unayo. Fikiria sana.